Crazy Rocket now available on PMBet.
Sawa, bwana, ni nafasi nzuri sana tumekutana na Christian Bella, tunazungumza naye hapa akiwa ametoka kuonyesha performance katika mkutano huu ama zoezi kubwa zaidi ya klabu Young Africa leo ikiwa inazindua kitabu cha kihistoria ambacho kina mambo mengi zaidi. Christian Bella ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kuperform hapa. Nimefurahi sana, miongoni mwa watu ambao nimefurahishwa na performance yako. Tuambie siri ni nini bwana? Unakaa lakini bado ladha haziishi kwako.
Unajua, naweza nikasema sisi wote ambao tumefanya vitu vingi kwenye industry ya music. Mwakani nafikisha miaka 20.
Ndani ya muziki?
Ndani ya Tanzania, ndani ya muziki, ndani ya ustar, ndani ya kuku. Tangu nitoe hit song yangu ya kwanza, mwakani nafikisha miaka 20. Ubora wa vitu vyangu vinadumu milele. Ngoma zangu huwa zinadumu, zinabaki kwenye vichwa vya watu alafu zinakuwa kama mpya. Yeah, so ndio hivyo.
Hivi Bella wewe ni Yanga?
Umeona kabisa mimi nakula ile, sio mara ya kwanza unione Yanga. Ukiona mimi ni mwananchi, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio paka tujitokee kwenye shughuli zote, lakini shughuli nyingi maalum utaona Bella anajitokeza. Mimi mwananchi.
Tuambie sasa ni furaha kiasi gani kuiona klabu yako ikiwa inapitia mazuri zaidi, matendo ya kihistoria, lakini pia uwanjani mnavuna makombe siku hadi siku. Pengine furaha kiasi gani ukiwa kama shabiki wa Young Africa?
Yeah, tunafurahi sana Yanga kiboko yao hapa ndo mwanzo. Kwa hiyo bado kamati inazidi kujipanga vizuri sana. Unajua president anamta mipango, ni mtu kazi. Anaingia front kuhakikisha vitu viende sawa na anapambania sana kupata wachezaji wazuri, anapambania sana vitu viende vizuri kufurahisha wananchi. Nafikiri hizi furaha zitakuwa za kufuatana, hizi zitakuwa hivyo tu. Yanga yani wakae tu wakunje nne, itakuwa ni furaha mbele kwa mbele yani. Kwa sasa hivi ni mambo ya furaha tu mbele kwa mbele ya.
Rais alisema mpaka 2030, unakubaliana naye?
Nakubaliana nao kwa sababu ule ni mtu kazi, ni mtu wa mipango. Unajua ule anaingia mbugani, anaingia front, anaingia mwenyewe front kutafuta.
Kwenye kusajili.
Yeah, anaga utani kwenye kazi. Yuko vizuri sana. Tunampongeza sana kwa kazi yake, anajua kufanya kazi, anafanya kazi nzuri sana. Yeah, man.
Mimi naamini kila shabiki wa Yanga anafurahi sana na mapito ambayo anapitia mtani wenu Simba. Pengine yuko mtazamo wako unavyoyaona huko mitandao.
No, sipo hapa kuongelea mambo ya utani. Zaidi ningependa uniulize kuhusu my music. Kuhusu Yanga nimeshajibu. Nimeshajibu mambo ya watani, no, sipo huko sana.
Wasanii wengi sana tunaona wakikwama katika msanii wa live ya bendi. Tunaona wengi sana wamekuwa wakipata shida, lakini wewe siku hadi siku unazidi kufanya vizuri. Pengine unahisi shida ni nini wasanii kushindwa kuperform vile ipasavyo?
Bo, mimi kusema ukweli siwezi kujua kila mtu katoka vipi. Mimi nimeanzia kwenye live. Ndio maana na experience sana za kuperform live kwa sababu nimeanzia huko. Wengine kukwama sina experience wameanzia vipi. Unajua sasa hivi vitu vimekuwa kidigital sana, imekuwa hata wewe unaweza kaimba. Sio sasa hivi. Tena mapiano imekuja kusaidia sana vijana ambao hata hawezi kuimba. Akisikia tu tin tin tu tangaza tu haya ku tambabi tababi tayari anaweza kupata hit hivyo.
Kama sawa.
No, sija mention, come on. Sija mention. Nimesema amapiano zimekuja pia zinasaidia sana vijana ambao pia wana hizo talent sana za kuimba. Akianza kadandia beat tu akafanya utani vitu vikaenda. Sio makosa. Ni tu riziki au lakini amapiano imesaidia watu wengi sana.
Hatujakuona wewe, hatujaona kabisa muziki wako wa mapiano. Vipi?
No, sio kwa mimi sijafanya mapiano, sio kwamba ni muziki mbaya, lakini sijapata tu muda kuifanya. Maybe naweza nikaifanya hata baada ya miaka 5. Ni muziki, mdundo wote ile ni muziki. Huwezi kusema ni muziki mbaya au nini. Muziki wote ni muziki. Ni sio ni muziki mzuri, sio maana inapenya watu wanaicheza paka Marekani, watu wanaicheza, inamaanisha kwamba ile mdundo ni mdundo mzuri. Lakini pia imerahisisha hata wewe kwenye hiyo beat unaweza kaimba. Unaweza kufanya tu acha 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 acha, watu wakakuelewa. Kaenda tu hivi ukapata na wewe show kwenye club nini. Yeah, ndio hivyo.
Sawa, tuambie sasa tunategemea nini kutoka kwako? Mashabiki wanasikilizia sana kasi.
Ya kweli mimi nafikiri kuanzia mwezi wa 7 nitaanza kuachia mangoma, lakini nafikisha miaka 20 kwenye game mwakani, nawaandalia album moja nzuri sana ambao nitaizindua kwenye miaka 20 ya Christian Bella. Sijui itakuwa wapi, itakuwa tu nimesema, lakini inakuja. Maybe nitatafuta sehemu moja kubwa ambayo nitafanya show ya kihistoria, kwa sababu miaka 20 sio rahisi. Kwa nitafanya kitu kikubwa kufurahisha wale ambao wanapenda music mwakani. Kwa hiyo nimeshaanza kuandaa album yangu ambayo nitawapa, itakuwa nitachanganya style, nitapiga rumba, nitapiga zouk, nitapiga R&B, nitapiga style tofauti tofauti, kwa nitachanganya ladha kwenye album yangu kufurahisha bongo flavor, kufurahisha watu wa bolingo, kufurahisha watu wanapenda reggae, nitachanganya style kwenye album.
Bella, wengi wanafanya, lakini mimi naamini kuzidiana kupo. Pengine labda kuna msanii yote ambaye anakukosha sana kwenye live performance zake kama zako ambazo Yes.
Hapa Tanzania?
Tanzania?
Tanzania sasa shida ni wasanii wengi ambao wanahita wafanyi live music. Sasa siwezi nikwambie wanao makongwe.
Hit sita waimbaji maarufu sana.
No, sijaona wasanii ambao wengi ambao wanafanya vizuri leo wakiwa wanafanya hizo live performance, sijaona. Mimi labda nikiona nitakuja kusema. Naona wengi wanafanya show za playback, sio vibaya. Sio vibaya.
Kuna Harmonize ambaye amehamia sana kwenye live performance.
Okay, nita okay,